Leo nimeambiwa Diamond ndo kasababisha kifo cha Dida. Leo anasema Diamond kapata huzuni sana kufa kwa Dida, tofauti na kichwa cha habari. Sasa hii ni hatari. Diamond unaelewa mwanangu, hii ni hatari. Sasa hivi angalieni kwa mfano hii issue iliyojitokeza ya P. Diddy. Yaani Tanzania nzima tuna uchaguzi si kesho kutwa. Sasa kwa mfano nyinyi tungeonana kabla Dida hajafumba macho, mimi ningewaambia ukweli mzuri kuhusu kuumwa kwa Dida, sababu nilikaa naye akanambia, nikamwambia usinifiche Dida. Haya, tuendelee ndugu mtangazaji.
Sawa, labda pengine tueleze kwa ufupi namna ambavyo ameanza kuumwa na hadi umauti umemfika.
Dida, unajua kuna magonjwa, kuna sukari, kuna kensa, kuna vidonda vya tumboni. Sijui mnaelewa ndugu watangazaji. Kuna vidonda vya tumboni, kuna ugonjwa wa kuathirika wa kukosa kinga. Huu ugonjwa ni endelevu na ukikosa, ukiacha kuonana na, kuna moyo, magonjwa ya moyo. Haya magonjwa yana kliniki. Huwezi kuwa na vidonda vya tumboni upewe dawa uziache. Huwezi kuwa na vidonda vya tumboni usinywe dawa. Na Dida alikuwa bado ni msichana, you never know, inawezekana alikuwa anakunywa pombe kali, siwezi kujua. Sasa kwa kifupi ninachojua mimi, mdogo wangu amekufa kwa vidonda vya tumboni, sababu kuna mtu mzito nimekutana naye Muhimbili akanambia ukweli, na vile vidonda dawa kuacha, kwa sababu alikuwa ndio dawa zake zilijenga kensa katika, zilijenga wanaita nini, fungus, ikawa imepandia kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo ukishaguswa na hivyo vitu, ma network iko busy. Tuendelee ndugu mtangazaji.
Kwa mara mwisho kuona naye ni lini?
Ni siku 5 nyuma, siku 4 nyuma, ni siku 5 siku hospitali hapo hapa Palestina.
Na ndio ulienda kumuona baada ya kupata taarifa zake kwamba anaumwa
Ni Mungu tu. Sababu ndugu watangazaji, kuna kitu katika dunia sisi watu wenye eji za nyuma huwa kina sensa. Dida alikuja, bibi yake amekuwa ni mlezi wangu usingizini akiwa marehemu, akanambia Salimu, Dida ana matatizo, utamuona leo, msaidie. Na kwenda pale na shughuli zangu, nakuta umati huko pale mtu.
Palestina.
Basi kuongea naye dada alilia. Alafu ndugu watangazaji, nyinyi umri ni mdogo, kuna machozi aina hii, kuna ya hapa na kuna ya hapa. Baadaye nitafute nitaambia manake nini. Dida hakulia machozi ya kupona, alia machozi ya huzuni.
Mzee wangu umezungumza namna watu ambavyo wanamzungumza vibaya marehemu Dida kwamba si labda si Diamond kahusika si nini na nini. Hii mzee umezungumza kwa hasira sana. Labda ulivyoona taarifa za uongo kama hizo uligundua nini mzee wangu?
Aachwa ale Diamond hata alikokuwa, kwa sababu Diamond ninachojua mimi maisha alioanzia mpaka kustruggle. Diamond ni kijana mdogo, lakini aelewe huyu mzee katika media ameongea nini. Diamond, marafiki wewe ni wachache kuliko maadui. Hatua unazopiga ni kubwa, kwa sababu na maana. Leo nimeambiwa Diamond ndio kasababisha kifo cha Dida. Leo anasema Diamond kapata huzuni sana kufa kwa Dida, tofauti na kichwa cha habari. Sasa hii ni hatari. Diamond unaelewa mwanangu, hii ni hatari. Sasa hivi angalieni kwa mfano hii issue iliyojitokeza ya P. Diddy. Yaani Tanzania nzima tuna uchaguzi si kesho kutwa.